Niwaambie, baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niseme kwamba nimependa ile mwonekano uliokuweko hapa wakati naingia. Nimekuta wauza madafu ambao kiasi fulani ilikuwa topic kubwa kwenye mitandao. Muuza madafu, muuza maji ya miwa, lakini wenye mitumba, mama ntilie, nani, sekta zote ziko hapa. Na hii ni kuonesha kwamba wamekuja kwa mama kusema mama asante, na mimi nawaambia niko nao. Najua serikali imejitahidi, lakini hatujafikia tunapotaka, bado tuko nao. Sekta zote hizi tunaendelea kuzitengenezea mambo yao ili waweze kuendesha maisha yao, lakini maisha ya familia zao, na vile vile kupata uwezo wa kuelimisha jamii kule mbele tunavyokwenda. Nikiangalia tulivyokuwa mwaka 2021 na sasa, naona tumepiga hatua kubwa katika tasnia ya sanaa na burudani, vivyo hivyo kwenye michezo, kwenye wizara ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na yeye amesema fedha zilizotolewa kwa mikopo, mashahidi mko hapa. Mimi nikiona wakina Shishi kwenye TV huko na tugabe zao sijui na nani kina nani wanatamba huko na mambo yao, nasema yes, vijana wangu wanakuwa, mikopo inafanya kazi na ajira zinapatikana. Sasa kama alivyosema waziri, tumetenga tena fedha nyingine za kuendeleza wasanii na tutaendelea kufanya hivyo. Ombi langu kwenu, kwa wale watakaokopa warudishe ili zipate kuzunguka na wengine na wengine wapate jinsi zinavyozunguka.